Na hapa niko Makorora Community Center. Hapa nimekuja kumcheki Ibrahim Mafia, naye miongoni mwa mabondia watakaopanda Januari 28 pale Mkwakwani. Ni bondia mwenyeji kutoka hapa Tanga, lakini ustaarabu wa watu wa Tanga, ustaarabu wa watu wa Pwani ukiwa unaendelea. Pembeni yangu kule kuna watu wakicheza kela, lakini hapa sasa niko na ndugu zake Ibrahim, nipo na kocha wake Ibrahim, lakini niko na dada zake Ibrahim, nipo na kaka zake Ibrahim, nipo na washikaji zake Ibrahim. Hii yote tumekuja kuangalia maandalizi yake kuelekea Januari 28. Ibrahim, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko poa kabisa?
Niko fresh.
Shwari?
Shwari.
Kweli?
Kabisa.
Acha niongee na coach kwanza kisha nitarudi kwako. Coach Hamisi, inakuwaje?
Yeah. Yeah, fresh.
Kwanza tuibie siri kubwa ya mabondia wengi wa Tanga, kwa nini wanapita kwenye mikono yako?
Mimi ni kocha ambaye sikubaliki, lakini kwa vitendo vyangu watu wanavikubali. Kwa hiyo ni kocha mzuri, nafichua vipaji ambavyo vimejificha na wachezaji ambao wana jitihada na jitihada yangu basi wanaweza kuonekana katika mchezo huu popote duniani.
Ibrahim Mafia ana muda mrefu hajaonekana kwenye ring. Kwa mara ya kwanza kwa hizi siku za usoni ameonekana akicheza na Juma Fundi kama sikosei, na akaweza kupata ushindi kwenye hiyo fight. Sasa tunaelekea kwenye fight nyingine kubwa kabisa. Kwako wewe, ni sumu gani ambazo umemwandalia Ibra kuelekea Januari 28?
Kwa kweli maandalizi ni mazuri sana na ya kutisha. Kwa safari hii tutafanya mauaji ya kutisha kuliko yaliyopita. Kwa hiyo tunamwambia mpinzani wetu Shaban Madilu aje na ambalesi, asije na gari ya abiria, kwa sababu atakuja akiwa mzima, atarudi akiwa amelala.
Ni silaha gani kubwa sasa? Ni silaha gani kubwa nyingine ambayo unaingia nayo coach?
Kijana nimemwandaa kuwa na mawe mazito kuliko mawe.
Ipandishe kidogo mic yako.
Kijana nimemwandaa kuwa na mawe mazito, spidi ya hatari. Kwa silaha hizo nadhani zinatosha tu kwa mpinzani wetu kumlaza mapema sana.
Nitarudi kwako coach. Ibrahim, kwako wewe sasa, wewe mwenyewe ni kitu gani kikubwa unachotaka kuwapa zawadi ndugu zako watakaokuja katika uwanja wa Mkwakwani?
Zawadi kubwa ni kuwapa furaha tu, kwa sababu wananisupport, kwa hiyo cha kuwalipa ni ushindi wangu. Ushindi wangu ndo malipo kwao.
Wewe ni bondia chipukizi na kwa muda sasa ukuwepo hapa Tanzania, ulikuwa nje ukifanya training. Ni kitu gani kikubwa ulichokipata kwenye training yako ya nje?
Nimekutana na sparring tofauti tofauti, kwa mbinu tofauti tofauti nimechukua kutoka kwa watu kutoka nchi tofauti tofauti, wengine wanatoka South Africa, wengine wanatokea Urusi. Kwa hiyo nimecheza na watu tofauti tofauti sparring. Kwa hiyo nina vitu tofauti na mabondia wengine
Kwenye boxing hii, ndoto yako kubwa ni nini?
kufika mbali.
Kama
Ndoto yangu kubwa sana ni kupigania mkanda WCB. Yes, silver.
Na unaamini inawezekana?
Inawezekana kabisa.
Kikubwa ni jitihada.
Kikubwa ni muda tu na uzima basi, lakini vyote vinawezekana.
Kulikuwa kuna maneno ya chini chini yalikuwa yakidai kwamba kwenye fight yako iliyopita uliweza kupata ushindi wa raundi ya kwanza ikichangiwa na ring kuwa ndogo. Kuna ukweli wote?
Hamna, kwa sababu mimi mwenyewe pia nimecheza katika ringi ile ile, sio kwamba yeye kacheza hiyo huko na mimi kacheza ringi nyingine, ile ile tumecheza wote. Ndio.
Wanatanga, mko poa? Mna chochote cha kumwambia ndugu yenu, kaka yenu, mdogo wenu, mwanenu, mshikaji wenu?
Vipo vingi sana.
Viko. Naomba maiki. Tuanze kwako. Jitambulishe kwanza.
Kwa majina naitwa Musa Swale Musa, ni mwenyekiti wa Steel. Sisi tunataka kumwambie tu Bwana Madilu, Tanga akivuka mtu reli arudi salama. Mtu yoyote anovuka reli za Tanga akiingia katika viunga vya Tanga, basi ajue yeye ameisha, hana bahati. Alafu atambue kitu kimoja, muogo ule ni mti wa shamba ule, lakini muogo ukipata mpikaji, sahani ile wairamba ile kwa utamu. Kwa ajue kijana wetu hapa amepata mpikaji, kaka yetu Hamisi ameisha, nyanga nyanga, hamna kitu.
Mama sogea hapa. Naomba usogea hapa. Sogea hapa. Shika hii maiki. Nataka kwa niaba ya wamama wa mtaa huu, wamama wa Tanga, nahitaji umwambie chochote ambacho nyinyi mnakihitaji Ibra akakifanye kwenye ring Januari 28.
Kwa majina naitwa Mwanampya Mohamed Sinani. Namsihi mwanangu ndugu yangu Ibrahim Mafia.
Kwanza namwombea Mungu amvushe salama katika pambano lijalo, na pia nakusihi pambana mwanangu, pambana, tunakutegemea mama wote. Mara ya kwanza ulitufurahisha sana, safari hii tunataka utufurahishe zaidi ya lile jambo. Sawa mwanangu, tunashukuru kwa hilo.
Shukran sana. Hayo ni maneno ya mama, na kama unavyosikia wana wanasema kwamba wana morali tele tele tele. Ibra, shika hii. Ibra, kumekuwa kuna maneno mengi ambayo yanatoka kwa watu wakiwa wanauliza kwamba Ibra ni bondia mchanga, lakini jina lake ni kubwa, kwa maana wanasema kwamba anapewa sana promo kuliko uhalisia.
Naam. Ndio. Ndio.
Nataka leo uwajibu jina lako na hichi wanachokisema kwamba unapewa promo kuliko uhalisia. Sasa wewe nataka ujibu, uongee kiuhalisia.
Kikubwa kila kitu ni nidhamu. Kwa hiyo nidhamu yangu na kuishi na watu kwa ukaribu ndio kunanifanya mimi nipate promo. Ndio.
Coach Hassan, Kocha Hamis, kuna kitu ambacho tunakiona kwa mabondia wanaopita kwako wote, wanakuwa wana mchezo wa kufurahisha na wana uwezo wa uamuzi wa kuamua mchezo kwa haraka.
Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwako wewe, kwa Ibra, je, yupo kama hawa watangulizi wake jinsi wanavyocheza, au yeye umemleta na staili nyingine ya tofauti?
Hapana, mwendo ni ule ule kwamba viwango alivyokuwa navyo hao niliokuwa nao na yeye atakuwa kama hivyo, na mwingine yoyote atakayekuja atakuwa kama yeye. Kwa hiyo muhimu ni nidhamu tu na kunisikiliza, watafika mbali zaidi. Kwa hiyo nina imani atakuja kuwa bingwa wa dunia kama walivyofika wengine.
Tupe siri yako kubwa sasa ya sumu unazowajaza mabondia wako, Kocha Hamisi.
Ni kufundisha kwa umakini na kunisikiza kile ambacho ninawaelekeza. Kwa hiyo nina imani kwamba yani kila ambaye nitakuwa namuelekeza jambo na kunisikiliza atafika mbali zaidi na kuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo nasema ni makocha, ni wachezaji ambao wana vipaji, na hata mtu kama hana kipaji akija nikiwa naye anaweza kuwa mzuri na kufika mbali zaidi.
Kwa unanishauri na mimi nije?
Yoyote anataka kucheza ngumi aje hapa, ngumi atajua inshallah kwa rehema.
Shukrani sana coach. Bwana, shika hii mic bwana. Tumekaa hapa muda mrefu. Mambo vipi?
Ndio, kama kawaida.
Unaitwa nani bwana?
Kwa majina naitwa Ali Awazi Salim.
Wewe unamzungumziaje Ibrahim Mafia?
Ibrahim Mafia namzungumzia kama bondia ambaye anakuja kwenye hizi tasnia ya ngumi kwa kasi, na sio kama tumemfahamu leo, ni muda mrefu tunamfahamu. Kikubwa aongeze juhudi, atafika mbali.
Ongea tu, ongea, wala usipate shida.
Hakika. Ndio mzee.
Mambo vipi?
Safi na salama bwana.
Mafia, Januari 28.
Yeah.
Kikubwa kipi wewe unachohitaji kutoka kwake?
Kubwa ambalo nachohitaji Januari 28 kwamba nahitaji ushindi wa kutosha na ngumi nyingi sana ambazo zitadondoka ndani ya ulingo, kwamba mpinzani wetu ujio wake aje kwa kujiandaa vizuri sana.
Aje?
Aje kwa kujiandaa vizuri, tena ajiandae sana.
Kwa maana asubuhi tu mna uwezo wa kumaliza fight.
Mapema tu sana yani.
Ibra, kwako sasa kwa kumalizia malizia.
Ndio.
Januari 28, wewe umejipangaje?
Ndio.
Kubwa lipi unahitaji kulifanya kwenye ring?
Bwana, sisi kama Waarabu uwaga tulazagi maiti. Akifa mdogo huo nusu saa tunazika. Ndio.
Bwana, Ibra anasema kwamba wao huwa hawalazi. Wakizika, ukimaliza wanakwenda kuzika.
Ndio.
Bwana, zinatoka sana juu yangu. Na sogea hapa basi mwanangu, sogea hapa bali. Sogea hapa. Oya, sogea hapa, mwacha sogea hapa. Shika hii mwanangu.
Tu mwenyewe hapa.
Simama tu, simama tu. Mambo vipi mwanangu?
Kama gawa.
Unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Katunda Simba AK nguvu za mamba.
Zinatoka?
Usiulize mjomba.
Tunaweza tukabwaga kidogo?
Ani hapa hapa sasa hivi.
Bwana, tanueni kidogo tujaribu kubwaga.
Yaani maana nina hangi, nina hengi, ninapiga, ninarudi.
Tanueni kidogo tubwage. Haiwezekani. Sasa yote kwa yote, Januari 28 Mafia anacheza kwenye ardhi hii ya nyumbani hapa Tanga kwa mara ya kwanza.
Januari 28 uwe Shabani Madilu mwambie yani kaya kanyaga. Yaani kaya timba anasemaje, kachambia mgomba kaondoka na mavi yake.
Hatari sana.
Umeona bwana?
Hatari sana.
Tumemaliza.
Imeisha hiyo.
Yeah.
Mafia, nataka sasa uwaambie chochote watu waliokuwepo hapa, waliojitoa saizi kuja kukusikiliza wewe, kuja kukuangalia wewe.
Ndio. Ndio.
Waambie chochote kile kuelekea Januari 28.
Nachoambia ni kwamba walipie tu vingamuzi vyao vya Azam, na wengine ambao wataweza kufika uwanjani itakuwa ni vizuri zaidi waweze kufika kuja kuangalia burudani. Usalama upo wa kutosha.
Bwana, huyo ni Ibra Mafia.
Lakini pia mwisho kabisa, kocha Hamisi, kuna chochote cha kumalizia?
Mimi nawaomba wapenzi wa ngumi pamoja na wadau wa ngumi wajitokeze kwa wingi tarehe 28 waje waone nini kitatokea. Na pia tunashukuru Azam TV kwa kuwa ni station ambayo haina ubaguzi, inamfuata mwanamichezo popote pale alipo, waweze kujua kipaji chake na uwezo wake ukoje. Kwa hiyo ninachowaomba wananchi kwamba yoyote ambaye hajalipia kingamuzi chake akalipia, na ambaye hana aende akanunue mapema ili apate burudani siku ya tarehe 28.
Bwana, hiyo ni burudani ya vitasa kuelekea Januari 28 katika uwanja wa Mkwakwani kutawaka moto. Hii ngoma ni nzito. Bwana, hapa sogea hapa kidogo. Sogea hapa tuone hizi pale. Sogeeni hapa.
Mwenye baskeli basi aende zake. Nani huyu mwenye baskeli?
Bwana, hizo ndo burudani za hapa. Lakini bado tuna wamama pia nao. Wamama wanataka watoe neno kwa kijana wao Ibrahim Mafia. Mama sogea. Simama hapa. Njoo hapa, njoo mama. Simama hapa. Simama hapa. Njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa bibi mkubwa. Sogea hapa. Sogea hapa. Shika hii. Uhari gani?
Salama tu.
Nataka neno lolote la kumwambia kijana wako mwanao Ibrahim Mafia kuelekea pambano lake la Januari 28.
Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie.
Ipandishe tu.
Mungu amjalie ashinde kama alivyoshinda kama mwanzo. Twamuombea kwa dua kubwa kwa sana ashinde tena inshallah.
Mama huyo anamwombea Ibrahim ashinde na ashinde tena. Lakini pia bado tunao hapa watu, bado tunao washikaji zake, bado tunaye ndugu zake. Sogea father, sogea. Shika hii, mambo vipi?
Safi.
Shwari?
Fresh.
Uko poa?
Fresh.
Mbona kinyonge hivi?
Hamna.
Kama hujiamini yani.
Ile ile.
Mbona kama hujiamini?
Miaka 100 babu.
Kwako wewe sasa una neno lolote la kumwambia Ibrahim Mafia? Ipandishe mic hapo.
Tunachomuombea, tunataka huyu jamaa ashinde. Huyo mpinzani wake kaya kanyaga. Hii ndio Tanga. Kuna kibao cha karibu Tanga, hamna kwa heli Tanga. Tunamkaribisha.
Bwana, hii Tanga kuna kibao cha karibu Tanga, hakuna kwa heri Tanga. Tunahitaji mama yote atoe dua basi kwa kijana wenu Ibrahim Mafia. Yuko wapi ustazi?
Ustaz Rajab.
Bwana, ndo ustazi we? Ndo ustazi wa hapa?
Utakula dua afu utakula na ngumi kabisa.
Ustazi tupe vitu.
Nige tasbih.
Tupe vitu.
Al-Fatiha.
Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Ihdina siratal mustaqim.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin. Ya Rabbi, tukuomba kwa cheo chako na utukufu wako, umetukutanisha hapa kwa uwezo wako, mjalie ndugu yetu bondia wetu Ibrahim Mafia tarehe 28 apate ushindi sekunde ya kwanza. Ya Rabbi, tukuomba kwa cheo chako na utukufu wako, siku ya tarehe 28 sote utuamshe salama tuweze kushuhudia pambano hilo. Wa sallallahu wasallam Muhammadin nabiyil ummi wa alihi wasahbihi wasallam.
Mama wote mtukatie tiketi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Amina, amina. Na hela zenu pia mzichangie tuweze kutununua au kulipia Azam TV.
Shukrani sana.
Hebu tokeni bwana, nyinyi mfanya utani nini zenu.
Kocha Hamisi, tunaomba kidogo bwana Mafia tuoneshe burudani kidogo kwa uchache kabisa.
Yaani huyo kashavunjika mbavu.
Bwana, hii ndo burudani inayokujia Januari 28. Na burudani hii bwana utaiona kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV, burudani kwa wote. Hii ngoma ni nzito. Njoo wewe tu, mabegi yaache nyumbani. Azam TV 10 daima damdam.
Azam TV, burudani kwa wote.